Huko Tanzania, je, chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kimeanza kupoteza umaarufu wake na hatimaye pengine kikafa, ama yanayotokea sasa ndani ya chama hicho ni mapito tu na kitaendelea kupata uungwaji mkono mkubwa kwa wananchi?
Yake kwa mustakabali wa chama chenyewe. Hayo yote yanafanya kuwepo kwa mjadala mkubwa unaoendelea kuhusu mwelekeo halisi wa chama hicho kilichokuwa na idadi kubwa ya wabunge katika bunge lililopita. Kuna hisia kwamba huu huenda ukawa mwanzo na mwisho wa enzi ya chama hicho kilichozitawala siasa za upinzani za Tanzania kwa miongo kadhaa. Kumekuwa kukishuhudia hali ya malumbano ya ndani ya chama hicho, huku mengine yakisambaa hadi kwa wanachama wake, jambo ambalo wadadisi wa mambo wanadai kwamba ukiona maji yanachemka basi ujue ndani yake kuna moto unawaka. Hatua ya kundi kubwa la wabunge wake, wengine wakiwa viongozi waandamizi wa chama, kwenda kuapishwa na spika wa bunge la Tanzania Job Ndugai, huku katibu mkuu wa Chadema John Mnyika akidai wamekwenda kinyume na maagizo ya chama, ni ishara nyingine ambayo inaashiria kwamba huenda kuna jambo kubwa linaloendelea kutokota ndani yake. Hata hivyo, wachambuzi wengine wanadai kwamba Chadema bado ni chama kinachokubalika kwa wananchi. Kwa maana hiyo, uwezekano wa kuondoka katika ramani ya siasa haupo kabisa. Mtaji wake ni kundi kubwa la vijana wanaendelea kuchipukia ambao bado wanajinasibisha na siasa za vyama vya upinzani. Katibu mkuu wa chama hicho John Mnyika naye anaamini pia Chadema haiwezi kupoteza mwelekeo.
Naomba niwahakikishie tu Watanzania, chama hiki kitaendelea na kitabaki kuwa salama. Kitapita katika mchakato huu kikiwa na nguvu zaidi ya kuendelea kujipanga kushika dola. Na historia ya Chadema inadhihirisha hivyo.
Wachambuzi wanasema kwamba katika hali yoyote ile chama tawala CCM kadri kitakavyoweza kutekeleza vyema sera zake hakiwezi kuzuia mabadiliko ya wananchi kutaka upinzani, na kwa jinsi hiyo Chadema itaendelea kuchomoza na kuwa muhimili wa vyama vya upinzani. Zaidi ya yote, chama hicho kimewahi kupitia dhuruba nyingi za kisiasa kama vile waliokuwa makatibu wake wakuu akiwemo Amani Walidi Kaburu na Dr. Wilbrod Slaa walijiondoa katika chama hicho na kujiunga na chama tawala CCM, lakini chama hicho bado kiliendelea kuwa na pumzi kubwa ya kisiasa. Kutoka Dar es Salaam ni George Njogopa wa DW.
DW tunavuma kwa kishindo.
Na sasa tuingilie taarifa ambayo imegonga vichwa vya habari karibu kote duniani, na ni kwamba Argentina inaanza leo siku tatu za msiba wa kitaifa kuomboleza kifo cha nyota wake wa soka Diego Maradona ambacho kimesababisha huzuni kwa wapenzi wa kabumbu duniani kote. Jeneza la gwiji huyo aliyefariki jana hivi sasa liko kwenye ikulu ya rais ambako umma utafika kumpa heshima za mwisho. Daniel Gakuba anaarifu zaidi.
Kifo cha Maradona aliaga dunia akiwa na umri wa miaka 60 kimeleta majonzi makubwa kwa nchi yake Argentina, ambako soka inachukuliwa kama dini ya kitaifa. Maelfu ya waombolezaji walikusanyika katika mitaa, viwanja vya mpira na kwenye ikulu mjini Buenos Aires kutoa heshima na shukrani za mwisho kwa marehemu ambaye ni miongoni mwa wachezaji soka maarufu zaidi duniani. Maelfu wengine walijimwaga katika mitaa ya mji wa Napoli nchini Italia, ambako Maradona alijijengea umaarufu akisakata kabumbu katika klabu ya mjini hapo. Watu mashuhuri duniani wametoa salamu zao za rambirambi kufuatia kifo hicho na kumsifu Maradona kwa mchango wake katika mchezo wa soka. Rais wa Argentina Alberto Fernandez, baada ya kutangaza siku 3 za maombolezo ya kitaifa, amesema jana ilikuwa siku mbaya, siku ya huzuni kubwa kwa Waargentina wote. Ujumbe wa huzuni pia umeendelea kumiminika katika mitandao ya kijamii kutoka kwa nyota wa soka wa zamani na wa sasa. Gwiji mwingine wa mchezo huo Mbrazil Pele amesema amehuzunishwa na kifo cha Diego Maradona na kuongeza kuwa anayo matumaini kwamba siku moja watacheza tena kabumbu mbinguni. Naye Lionel Messi, kinara mwingine wa soka kutoka Argentina, amesema ingawa Maradona amekufa, kumbukumbu yake itaendelea kuwepo milele. Diego Maradona alizaliwa na kukulia katika hali ya ufukara, lakini kipaji chake cha soka kiling'ara tangu akiwa mdogo, akicheza katika klabu ya Boca Juniors. Baada ya umaarufu wake kushamiri, alihamia katika klabu ya Barcelona ya Uhispania na baadaye Napoli ya Italia, ambako aliweka mji huo kwenye ramani ya soka baada ya kuiwezesha klabu ya Napoli kutoa mataji mawili ya ligi ya Italia, wakati huo huo akijenga urafiki na familia za wahalifu wa mafia.
Rais wa klabu ya Napoli na meya wa mji huo wamependekeza uwanja wa klabu hiyo ubadilishwe jina na kuitwa uwanja wa Diego Maradona. Maradona anakumbukwa zaidi kwa goli la mkono aliloifunga England katika fainali za kombe la dunia mwaka 1986 ambalo baadaye alisema kuwa kidogo lilifungwa kwa kichwa chake na zaidi kwa mkono wa Mungu. Katika mechi hiyo hiyo alifunga bao la pili kwa kuwapepeta wachezaji sita wa England na kufunga bao ambalo shirikisho la soka duniani FIFA lililipachika jina bao la karne. Lakini umaarufu wa Maradona uwanjani uliambatana na viloja nje ya uwanja huo, vikiwemo ulevi wa kupindukia na uraibu wa madawa ya kulevya ambavyo vilimsababishia mkururo wa matatizo ya kiafya.
Alikuwa ni Daniel Gakuba huyo akitusimulia kuhusiana na kifo cha Diego Maradona na maisha yake kwa ujumla. Mungu ailaze roho yake mahali pema. Waziri Mkuu wa Ethiopia ameviamrisha vikosi vya jeshi kushambulia mji mkuu wa Mekele wa mkoa wa Tigray katika kile alichokiita hatua ya mwisho ya mashambulizi, huku Abiy Ahmed akionya dhidi ya uingiliaji kati wa jumuiya ya kimataifa nchini mwake. Wakati huo vikundi vya haki za binadamu vinasema hali ni mbaya sana huko Tigray. Yusra Buwayhid na zaidi katika ripoti ifuatayo.
Waziri Mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed amesema leo kwamba jeshi limeamrishwa kusonga mbele na mashambulizi katika mji mkuu wa Mekele wa mkoa wa Tigray. Hatua hiyo imechukuliwa baada ya hapo jana kumalizika muda wa kusalimu amri wa saa 72 waliopewa viongozi wa Tigray. Aidha, Abiy amewataka wakazi wa mji huo wapatao nusu milioni kubakia majumbani mwao na kuweka chini silaha. Tamko hilo la Abiy limekosolewa vikali na mashirika ya kimataifa ya kutetea haki za binadamu yakisema kwamba linaweza kusababisha ukiukaji wa sheria za kimataifa na kuwaweka raia katika hali ya hatari zaidi. Umoja wa Mataifa umeonya kwamba upungufu wa mahitaji ya msingi umekuwa wa kiwango kikubwa katika mkoa huo wa Tigray wenye mapigano, na kwamba wakazi wake wapatao milioni 6 wamezingirwa na mji wake mkuu uko hatarini kuvamiwa na vikosi vya serikali kuu ya Ethiopia vikiwa na nia ya kuwakamata viongozi wa mkoa huo. Mkuu wa tume ya haki za binadamu Ethiopia Daniel Bekele anasema yanayoendelea Ethiopia yanasikitisha sana.
It breaks my heart. It is a harrowing story.
Ni hali iliyonivunja moyo.
It devastates me beyond I can explain it to see my country in this situation and how fellow Ethiopians are brutally attacked their fellow brothers and sisters.
Ni tukio linalotisha na ambalo linaniumiza sana kuliko linavyoweza kulielezea, kuiona nchi yangu ikiwa katika hali kama hii, jinsi Waethiopia wanavyofanya mashambulizi ya kikatili dhidi ya ndugu zao wa kike kwa kiume. Kwa hivyo ni janga lisilofikirika.
So it's such an unimaginable tragedy.
Wakati ulimwengu ukiwa na wasiwasi juu ya yanayoendelea nchini humo, Waziri Mkuu Abiy amelikataa pendekezo la jumuiya ya kimataifa la kufanyika mazungumzo kati ya serikali yake na viongozi wa Tigray ili kusitisha mapigano hayo. Taarifa ya ofisi ya Abiy imeitaka jumuiya ya kimataifa kutoingilia kati mzozo huo hadi pale serikali ya Ethiopia itakapoiomba msaada. Tamko hilo la ofisi ya serikali limetolewa wakati vifaru vya kijeshi vikiwa tayari kwa mashambulizi nje kidogo ya mji mkuu wa Mekele. Lakini mawasiliano katika mkoa huo wa Tigray yanatajwa kuwa ni mabaya na haijulikani hakika ni watu wangapi waliosikia taarifa hiyo ya onyo la serikali pamoja na kitisho cha mashambulizi makali.
Yusra Buwayhid huyo.